Wangu wa miaka mingi kunichagua ili nikaweze kunena siku hii ya leo. Nasema ni asante kwa Bishop na mapasta wote na appreciate kila mtu nikisema mbarikiwe wakati nimesimama mbele yenu. Siku hii niko na topic ambayo nilipewa na ni ya kuhusu attitude ama mtazamo. Bwana asifiwe. Na kabla sijasoma, tutaomba. Mungu wetu na Baba wetu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninasema ni asante kwa sababu ya kuniinua, ni asante kwa sababu ya kufungua macho zangu, ni asante kwa ajili ya siku hii, ni asante kwa ajili ya kanisa. Baba, neno hili likawe mkate wa uzima. Wewe ndio kimbilio na wewe ndio njia yetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mtazamo, mtazamo ni attitude. Na pia siwezi kusahau mwalimu wangu ambaye kila wakati nikiambiwa nifanye jambo kanisani huwa ananifunza. Mr. Collins, say hi to people. He's been my teacher for so long. Bwana asifiwe. Hata saa zingine ananiambia take your Kiswahili Bible. Soma, soma nisikie. Bwana asifiwe. Na nikisoma anasema you are very slow. Bwana asifiwe. But it's natural. Na kwa kusoma kwetu tutatoa masomo na nitakaribisha rafiki yangu Pastor Kimani, na ni rafiki yangu katika huduma. Bwana asifiwe. Atanisomea. Karibu sana Pastor. First Samuel, tunatoa First Samuel chapter 1 yote, ujaribu some haraka kwa sababu ya muda.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia hapo moja tutasoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mji kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Verse 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule aliyemchokoza basi. Kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akakwea akaweka nadhiri akisema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautampitilia kichwani mwake. Verse 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, mdomo wake tu. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, mdomo wake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akadhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akamjibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Verse 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Verse 21. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu na mwaka ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akagoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana, naye
Na nimesema ya kwamba nitaongea kuhusu attitude ama mtazamo. Kuna mtazamo mara mbili, kuna negative na kuna positive. Yaani kuna mtazamo mzuri na kuna mtazamo mbaya. Hata wakati unaangalia mtu, mtazamo wako kama Mkristo, afadhali uwe mtazamo ambaye ni mzuri. Bwana asifiwe. Mara mingi mtu akifanya jambo, utasikia mtu amesema ana attitude mbaya. Bwana asifiwe. Usikue kama hivyo. Bwana asifiwe. Tunasoma story ya familia moja, ilikuwa na wanawake wawili. Bwana asifiwe. Mmoja alikuwa na attitude nzuri na mwingine alikuwa na attitude mbaya. Bwana asifiwe. Afadhali sisi kama Wakristo tukuwe na attitude mzuri, yaani mtazamo mzuri. Ukitazama mtu, mtazame kwa macho ambayo Mungu angemtazama naye. Bwana asifiwe. When you look at someone, look through the eyes of the Lord Jesus Christ na upendo. Bwana asifiwe. Tumesoma story hii ya hii familia ya Elkana akiwa na mabibi wawili, na walikwea kwenda Shilo ili kufanya dhabihu zao, na walikuwa wanafanya hivyo kila mwaka. Bwana asifiwe. Mmoja alikuwa anaenda akiwa na mtazamo mbaya ya kuchekelea mwingine, na mwingine alienda na mtazamo mzuri ya kujua ya kwamba Mungu ndio mweza ya yote. Hata ingawa sina mtoto, lakini Mungu ndio mweza. Bwana asifiwe. Mumeona ya kwamba katika uzao, in creation, God is involved. Hata saa zingine unaweza pata mtoto bila kupanga, lakini Mungu amehusika. Mnaona ya kwamba Mungu alihusika katika hata uzao wa Hana. Alikuwa amefunga tumbo lake. Bwana asifiwe. Hivyo ndio Biblia inasema Mungu alifunga uzao wa Hana. Na Hana jina yake ingine ni Grace, neema. Bwana asifiwe. Alikuwa mwanamke ambaye alipewa neema na Mungu. Na mtu ambaye ako na neema ni mtu mzuri, ni mtu wa ajabu. Neema ni unwanted or undeserved favor. You have favor, but if it is not for God, you could not get it. Tuko na neema kwa sababu tumeokoka. Neema hiyo ni salvation ambaye Mungu ametufavor, tuko hapa. Kuna wanawake wengi wako huko nje na wanafanya maajabu ambayo ni mabaya sana, but kwa neema ya Mungu tuko hapa. Bwana asifiwe. For that case, hii familia kila wakati walikuwa wanaenda Shilo ili kufanya dhabihu zao. Bwana asifiwe. Na Ana vile alikuwa akienda, alikuwa anaenda akijua Mungu siku moja atafungua tumbo langu. And that is the faith we should have as Christians. Bwana asifiwe. Na huyu mwingine alikuwa anaenda na kicheko ya kusema ya kwamba after all, mimi naenda, sisi wote tumepewa dhabihu zetu na huyu amepewa yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba mume wa Hana alikuwa anampenda na alikuwa anampa double portion, kwa sababu nafikiri alikuwa anaona ya kwamba huyu mke wangu, unless I give her some kind of favor, atafifia sana ama atakuwa discouraged. Bwana asifiwe. Wakati tunaenda kanisani, tuseme tu unaenda kanisani, mtazamo wako Ni upi? Bwana anasema mtazamo wetu ukuwe wa kutazama Mungu na kutenda mema. Bwana asifiwe. They used to go to Shiloh every year. Every year they are going to Shiloh. Lakini mtazamo wao ulikuwa tofauti. Mtazamo wa Hana ulikuwa anatazamia kwa Mungu, alikuwa ana focus na alijua ya kwamba one day God will do me favor. One day God will answer my prayer. One day God will speak to me. One day Mungu atafungua tumbo langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo in creation Mungu anahusika. Na usione tu uko na watoto, you take it for granted the way Penina did. Bwana asifiwe. Ukiwa na watoto, shukuru uko nao. Then pray for them. Instead of looking for other people to laugh at them, to backbite them, unawashusha. Bwana asifiwe. Tukuwe na mtazamo wa Kristo. Tuangalie wengine kwa macho ambaye Mungu anawatazama. Bwana asifiwe. Na Hana wakati alienda na akawa ananena na Mungu, I believe the Holy Spirit was upon her. Bwana asifiwe. Alikuwa anaongea direct na Mungu, na Eli ambaye alikuwa pale hakuelewa ni nini Hana anafanya mpaka akaintervene. Bwana asifiwe. Wakati tunakuja kanisani, mchungaji ni mchungaji wa kondoo. Akiona umekuwa with continuous prayer. Kuna siku moja nilikuwa nakuja kanisani sana na nilinotice mchungaji alikuwa anaombea kila mtu ambaye alikuwa kanisani na alikuwa anataja jina. Bwana asifiwe. Kuna siku moja nilisema tu, wacha nisikize ye huwa anaomba nini. Bwana asifiwe. Na nikasikia amenitaja, nikasikia ametaja mwingine, na I was humbled. Nikasema, you mean this is what he does? Kwa hivyo Hana wakati alikuwa kule, mchungaji kule alikuwa kule, alisikia akasema, what is this woman talking about? What is she praying about? Hata hiyo kumwambia tu unaweza kuwa umekunywa pombe, it was just by a way of communicating to her, but alijua ya kwamba she's in the spirit. Bwana asifiwe. Ni vizuri tukiomba tukiwa katika roho. Bwana asifiwe. Ni Mungu pekee ambaye anaweza kutuelewa kama tunaomba katika roho. Bwana asifiwe. Ukiomba, invite the Holy Spirit to pray in you so that God can intervene. Bwana asifiwe. Si alikuwa ameenda miaka mingi, lakini this particular time aliomba a different prayer. Bwana asifiwe. Aliomba prayer ambaye alikuwa ana intercede kwa Mungu, na hiyo ndio ombi ambaye Mungu alijibu. Bwana asifiwe. Tunaona wakati alitoka huko alipata mimba. Tuseme ya kwamba kuzaliwa kwake Samueli, it was the work of God. Hata ile period Ana alikaa bila mtoto, Mungu alikuwa anajua, na alikuwa anajua ya kwamba nikimpa mtoto atakuwa mtoto wa dhamana, atakuwa mtoto wa kufanya kazi katika kanisa langu. Bwana asifiwe. The plans of God, we can never know about them. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe ndio anajua mipango zake juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Na alipata mimba na akazaa mtoto, na mtoto huyo alikuwa prophet. Bwana asifiwe. Na Hana Ilibidi aseme pledge juu ya huyu mtoto, akasema, Mungu ukanipa mtoto nitakurudishia. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo ndiyo alifanya. Bwana asifiwe. So many times tunaweka nadhiri kwa mambo madogo hata mambo makubwa. It can be as little as 50 bob, lakini wewe umeweka nadhiri. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba akuwe na pesa, na Mungu akakuwa mwaminifu. Na wakati alikuwa anaomba, alikuwa anatoa tithe yake shilingi 250. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alikuwa anapata 2,500. Hiyo ndio ilikuwa fungu lake la 10. Lakini wakati aliomba zaidi na akaingia kwa shamba lake na akavuna mavuno ya 250,000. Bwana asifiwe. Na ilitakana apeane 25,000. That was the 10%. Bwana asifiwe. Lakini vile aliangalia 25,000 aliona, ai, this is too much. Bwana asifiwe. Hizi ni nyingi sana. Let us have the right attitude when we are giving. Bwana asifiwe. Kuwa na mtazamo mzuri. A positive attitude towards good things, towards other people, towards the work of God. Bwana asifiwe. Wakati umeweka nadhiri, ni promise umeweka. You may think God is very far, hakunisikia nikiweka hii nadhiri. Na you can think I can get away of church na nisilipe hii nadhiri. Bwana asifiwe. Lakini hiyo kitu inakufuata, ni deni. Bwana asifiwe. Komboa pledges zako, enda pahali uliandikisha, even in the village, hata in the rural area. Kuna vile uliahidi ukakuja hapa Nairobi. Siku ile utaenda, enda ukomboe nadhiri yako wherever it is. Bwana asifiwe. Na tukue pia na shukurani. Hana alikuwa na shukurani na aliimbia Mungu wimbo wa fedha, akasema nashukuru Mungu na moyo wangu wote, kwa sababu Mungu alikuwa amemtembelea. Tuwe watu wa kutoa shukurani. Kuna watu walikuwa na ukoma na walikuwa watu 10 na walikuwa wametengwa katika community yao, na kila siku walikuwa wanalia wakisema ya kwamba Yesu, ni siku gani utapita huku? Na siku moja Yesu alipita huko na wakaenda na akawaombea na ukoma ikaisha, na akawaambia, endeni mjionyeshe kwa community yenu. Na walienda. Bwana asifiwe. Vile walienda, mtu mmoja alifika na akafikiria, hey, I am healed. I thank God so much. Wacha nirudi. Akarudi kwa Yesu, akamwambia asanti, asanti, umeniponya. Na wengine 9 walienda kwa shughuli zao na wakasema ya kwamba hatukukuwa na ukoma. Sisi saa hii hatuna ukoma tulikuwa nayo. Sisi tuende kufanya mambo ile hatukukuwa tumefanya. Bwana asifiwe. Hebu tukue kama huyo mtu mmoja, kutoa shukurani kila wakati. Kutoa shukurani yetu ni mara mingi, kupitia kwa kutoa, kupitia kwa kuombea hata widows, kuombea orphans, kuwasaidia. Kama hata kwa hii kanisa yetu we have orphans. Bwana asifiwe. They need pocket money. Umewahi kutuma shilingi 100, Safaricom huwa in charge. You send for an orphan who is in a boarding school, unatuma shilingi 100 na Mungu anaona akiwa mbinguni. Bwana asifiwe. We may be jobless, hatuna kazi, Lakini siku ile tunapata kazi, tunakataa kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Tuko na utasa wetu, kuna barrenness. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu ako nayo, sio Hana pekee. Situation yako ya barrenness una tackle aje? Bwana asifiwe. Mpaka tumletee Mungu, yeye ndio muweza yeyote, yeye ndio anaweza kutuondolea barrenness yetu ama utasa wetu. Ni Mungu ambaye anatazama mioyo yetu akiwa kwa kiti chake cha enzi, na anajua huyo ni mtoto wangu, amekuwa mwaminifu na amekuwa with the right attitude. Let us do this. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati Hana alipeleka mtoto kanisani, najua aliprepare kabisa, na wengi wenu huwa mnajiuliza kwa nini watu wanaleta watoto for dedication na bahasha. Bwana asifiwe. Hii inatoka hapa. Wakati mama unapata mtoto, mlete na sadaka zako na zawadi zingine kanisani to appreciate what God has done. Bwana asifiwe. Na usiregeshe mkono kwa hiyo kutoa kwako, kutoa yako kwa those mothers who are still giving back and some of us now who have grandchildren. Inatakana wakati unaleta sadaka yako kuhusika na mtoto, be serious with what you are doing. Bwana asifiwe, kwa sababu huyu ni mtoto atakuwa prophet. This is a child, she will be a doctor, she will be a senator, she will be a pastor. Kwa nini wewe unaleta shilingi 200 na umekuja kudedicate mtoto? Bwana asifiwe. Be in the plan of God that I'm bringing my child for dedication. Bwana asifiwe. Kuna siku moja si tulikuwa tumeleta mtoto wetu for dedication, na huyo mtoto alikuwa na afya ambayo haikuwa mzuri sana, na kuna wamama walikuwa wameleta watoto wao wakiwa very vibrant, na wakati mchungaji alikuwa anainua watoto, nilishikwa na huzuni sana, kwa sababu mtoto yangu naye alikuwa mdogo zaidi na ilitakana apitie operations mingi. Nikiwa tu pale na mimi nilikuwa nimebeba sadaka yangu tena mzuri, sio haba. Kupitia hapo Mungu alitenda miujiza na mtoto akakuwa sasa ni mtoto wa maana na ni mtu mkubwa saa hii. Bwana asifiwe. Tukuwe na mtazamo mzuri when we are giving to the church, when we are giving to the work of God. Maanisha Biblia inasema ya kwamba utoaji iko ndani ya moyo. Hebu moyo wako ukajae mafuta kama ile ya Haruni ya kutoa. Bwana asifiwe. That when you give, hata we mwenyewe unatetemeka, okay, nimepeana, then what next? But you'll pray a prayer like this one of Hannah, and God will come into your rescue. Bwana asifiwe. Na Hana alipeleka mtoto wake kanisani na akamweka kule the way alikuwa ameahidi, na huyu mtoto alikaa kule na Hannah used to take care of that child. Bwana asifiwe. Nafikiri mguu ikiwa namba 2, sasa next year anaenda namba 3 na the other year anaenda na namba 4. Hiyo mguu ya kiatu ina grow, nguo pia zinakuwa kubwa, kutoka small inakuwa medium, inakuwa large, extra large. Bwana asifiwe. Na wewe ahadi yako ya WK umelipa shilingi 50 tangu 2015. Bwana asifiwe. Mungu hajakuongeza. Bwana asifiwe. Let us change our attitude. Panda ghorofa. When it comes to giving, kuwa imagine it is there are steps you are climbing. Bwana asifiwe. You are climbing the steps in Na njia hiyo, kama Mungu hana mtazamo mzuri kwako, what can you do? Praise God. We are not there to stagnate in one place. We are here to appreciate a mighty God who works in a big way. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika mtazamo wetu tukuwe very positive. Bwana asifiwe. Elkana hata alishangaa na Hana. Imagine mtoto Samueli anakuja akuwe prophet ili atabiri mambo ambaye iko kwa Eli. Bwana asifiwe. For you should know that the children we have, they are in the plan of God. Bwana asifiwe. Kutoa ile tunatoa yafaa tumfurahishe Mungu, sio mwanadamu. Na uzuri ya kutoa, Mungu anatazama moyo na kuna marks anapeana. How many marks do you score? How many marks do you score when you are giving? Because God looks at our hearts. Bwana asifiwe. Hebu tukuwe na mtazamo mzuri. Kama Hana angekuwa na mtazamo mbaya na mume wake hata alikuwa anampenda sana, angemwambia wacha tuhame huyu Penina, twende tukae in our own place. But she looked at Penina na mtazamo, the right way to look at someone. Tazama mtu na macho za Kristo. Tazama mtu na umpende kwa macho za Kristo. Tenda mema na Mungu atakutendea mema. Unaona, Penina ako na watoto, Hana hakuwa na hao, lakini wote walikuwa wanaenda kusacrifice Shilo. When you come to church, Bwana asifiwe. Mimi naamini ya kwamba hata hili jengo alijajengwa kila pahali. When you come here, Bwana asifiwe, nia yako ni gani? Watu wanasema kanisa ni roho yenu ama ni roho yangu. Yes, I agree. But when we are here, what is your behavior? Bwana asifiwe. What is your behavior about others? What kind of behavior do you portray when you are inside this building? What kind of behavior do you have? How do you look at people? Kitu ile ningewasihi kukuwa na mtazamo mwema. Have a positive attitude. Look at people like your brothers. Look at people like your children, like your sisters, and you love them with the love of Jesus.